Kwa jina naitwa Samsoni. Kitu kikubwa nachotaka kumwambia mtani wangu, sawa, yeye ajipange.
Mtani wako wewe ni shabiki wa Simba, wa Yanga?
Mimi ni shabiki wa Simba, yaani Simba damu.
Niambie inakuwaje?
Kwa upande kwanza wa blaza kusema ngao ya hisani eti tulipewa, ngao ya jamii tulipewa, mimi naweza nikakataa kwa sababu ule mpira ulienda mpaka 90. Angekuwa na uwezo waga tunafunga 90 hizo hizo, mtu anachukua tatu anaondoka. Sasa tukamburuza mpaka matuta na tukamtoa, ni jambo kubwa kwa wana Simba sisi.
Lakini mashabiki wengi wa Simba walipokea ushindi ule wa mapenati huku wakiwa hawana furaha kulingana na aina ya mpira ambao mlichezewa nyie, mlikuwa hamna furaha.
Kwa mchezaji yoyote yule blaza, mtapoingia kwenye matuta pale waga tunaachiaga ni maamuzi ya kipa, sawa, sio wachezaji tena wa ndani, washambuliaji tena hapo hakuna, anabaki ni kipa. Unajua penati ni ngumu, penati ni ngumu. Kwa hiyo huyu hapa yeye akubali kwa kwamba tulimfunga.
Lakini safari nakwambia hakuna penati, ni dakika 90 tu.
Unajua blaza, tunasemaga mtoto kumfundisha kuongea lazima upitie kwenye yale makengele, umpe kacha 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 kacha, baadaye ndo ataongea. Huyu bado hajaongea, hajasema. Mimi nataka tarehe 5.
Kwa hiyo mpaka aseme yani.
Mimi nataka tarehe 5 aseme.
Asemeje sasa?
Yaani akubali kwa kwamba Simba ana uwezo. Blaza, Simba ana uwezo.
Brother, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Yanga ana Pacome, Yanga ana Aziz Ki mzee wa mashuti, ana Maxi Mpia Nzengeli. Ana washambuliaji ambao wanakaa kama bandia lakini wanafanya maajabu. Hauogopi?
Mimi siwezi kuogopa kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Sawa, kuruhusu goli haimaanishi kwa kwamba utakapomruhusu goli anaondoka na pointi 3. Sisi tunachoangalia ni zile pointi zetu. Unajua kama Kakombe atachukua kwa magoli tutaona, kwa sababu ligi ndo kwanza imeanza, bado mbichi. Hata mzunguko wa pili hujaanza. Sawa, kwa sababu tunamwambia hivi, sawa, kwa kitu kimoja, Yanga hana mpira blaza wa kutushinda sisi. Sawa, Yanga atawakazia wao, lakini akija kwetu sisi tutamfunga kivyo vyote. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Huyu alicheza na AF, sawa, akafungwa, sawa. Wakasema kwa kwamba na sisi AF atatufunga. Uliangalia ile game blaza?
Nilitazama.
Tulivyokuja kushinda wakasema tumelipa. Sasa tunawauliza, sijui walikuwa wanatudai. Yaani wao wakakope lakini sisi tulipe.
Lakini
Sisi tutalipa madeni yao. Na tarehe 5 tutalipa.
na wao wakasemaje? Mmetolewa na Al Ahly. Al Ahly ambayo ilifungwa na klabu ambayo ilifungwa na Yanga USM Alger kwenye fainali.
Yeah.
Kwamba na nyie hamna uwezo wa kuwafunga Yanga kwa sababu mmeshindwa kumfunga bingwa wa CAF Champions League, lakini huyo bingwa alifungwa na bingwa mtetezi wa shirikisho.
Kwa sisi kutoa kusema ile 1-1 2-2 au draw, kwa sisi upande wetu wana Simba tumejitahidi. Tumetoka mbali blaza. Tulikuwa tunafungwa goli 5, goli 4 ni kawaida. Sawa, lakini yeye akubali. Sawa, anatakiwa akubali Simba kaonyesha uwezo. Kumzuia yule mtu sio mtu mdogo blaza, yule hajapoteza mechi zake kama unamfuatilia. Hajapoteza. Sawa. Na sisi kwetu hatujapoteza. Unaweza kuniambia Simba kapoteza kwa Al Ahly?
Ametoka kwa kanuni ya goli la ugenini ambalo hilo ndio lilimhukumu Simba kwenye hatua ya makundi dhidi ya Power Dynamos.
Katoka kwa nini? Hilo siwezi kukataa. Katoka kwa kanuni. Ila hakufanyaje? Hakufungwa. Katoka kwa kanuni. Light blaza, sawa, ule mpira angeenda kule akafungwa Simba. Hao walikuwa wana uwezo wa kuongea. Sisi tumetoka kwa kanuni. Sawa. Simba ni timu kubwa blaza. Sawa. Na hawa wasiseme kwa kwamba kwa sisi tumetoka kwa kanuni. Sawa. Wakasema sisi tulipoteza ile michezo. Michezo ile hatujapoteza. Mimi naweza nikakwambia michezo hatujapoteza. Na kama ulimsikiliza vizuri kocha wa Al Ahly alisema mwenyewe Simba ni timu kubwa. Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo mtani wangu mpira una mambo mengi. Sawa. Siwezi kumpa 100 100 kwa kwamba atachukua 3. Ila mimi najipa 100 100, 3 atatuachia.
Kwa hiyo Jumapili 3 Yanga anakufa na anakuachia pointi 3.
Yaani ni kawaida kwa Yanga, mitambo mingi nje, tukiingia kwenye mpira tunawafunga. Yaani wao wataongea, lakini tukiingia kwenye mpira uwanjani tutawafunga. Kwa hiyo hawa sisi tushawazoea.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kabla ya kuenda kushuhudia mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, ni kitu gani ambacho unakiona cha tofauti na kinakuvutia kuweza kushuhudia mchezo huu wa dabi ya Kariakoo tofauti na dabi zilizopita?
Unajua Simba na Yanga wanapokutana, sawa blaza, ni mpira ambao unakuwa na mvuto kwa sababu kila mmoja anataka aonyeshe uwezo wake.
Kila mmoja atataka aonyeshe alijiandaa vipi. Sawa, lakini pale pale wasisahau mashabiki. Mpira ni mchezo wa makosa. Mpaka hapa yani ninavyozungumza, Simba kaishafanya vitu vikubwa. Ina maana Yanga sawa, mpaka hapa kaisha kosea. Kwanza kayakanyaga tu blaza. Mimi nikwambie.
Lakini kocha wao alionekana juzi katika mechi ya IF akiwa benchi anatazama Simba. Haogopi, ameshawachukua kila kitu kuelekea mchezo huu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kocha alionekana na tabasamu. Sawa? Baada ya sie kuwa tuko 1-1, akajua na sisi labda tutapoteza. Lakini baada ya kufunga goli la pili, uliona kocha hata mkao aliokuwa kakaa alishika tama, kwa sababu blaza, maji yanatiririka, huwezi kuyazuia. Unaona? Huyu yeye akubali tu, ni mtani wangu, mpira si uadui, sawa? Mpira ni burudani, sawa? Lakini yakubali. Sijui anasema Aziz Ki, sijui anasema sijui anayechomekea.
Ana magoli 6 yule sasa.
Goli 6 blaza, sio tatizo. Mimi ndo maana nikarudi pale pale. Ligi ndo kwanza imefanyaje? Imeanza, bado mbichi. Yani bado mbichi. Sawa blaza. Mimi nataka nikuhakikishie. Sawa? Huyo anayemuita Aziz Ki. Sawa? Tarehe 5 blaza akitembea. Kesho yake naomba uje blaza.
Mimi nataka kujua, njoo mwamba, umevaa jezi ya Simba.
Na kocha wao tunamwomba mazoezini.
Tarehe 5 naona umevaa uzi wa mnyama hapa. Tarehe 5 natoboa mbele ya Yanga.
Pale lazima utoboe kama goli 6.
Goli 6 ya Yanga.
Hawa ni wadogo zetu hawa. Umeona?
Wewe ujasiri gani ulionao kusema Yanga ni wadogo zako?
Yani wale bado wadogo tu hao. Sababu hawa tunavyo wagongaga basi tu yani. Umeona?
Kila mechi timu yako inaruhusu goli. Unaenda kukutana na Yanga ambayo ina safu kali ya ushambuliaji. Haogopi.
Hiyo hatuangalie kwa sababu ni watani wetu toka zamani. Hawatawapiga goli, we acha tarehe 5 wajipange tu.
Angalia siku yenyewe wasije utani wakaweka pembeni wakakuadhibu vibaya.
Hawa bado wadogo tu. Sababu pale kuna lijitu inaitwa mkandaji yule, yule balaa. Lile balaa yule. Na kuna libaleke lile.
Kwa kweli unatarajia ushindi wa aina gani kati ya Yanga au unatarajia matokeo ya aina gani?
Pale matokeo nayatarajia makubwa sana.
Yaani akifanya sababu tu
Sababu kikosi tulicho nacho kilicho mkanda Al Ahly. Kile kikosi balaa sana.
Bado tuna morali.
Nikushukuru kwa hiyo.
Hata hivyo wanavyosema kuwa tutapigwa na hawa nani Yanga, hamna. Tumpiga goli mtu ambaye anacheza Mamelodi. Yes, hizo ndo size zetu kwa sababu hawa wadogo zetu.
Sasa wanasema kwamba mtoto kabla hajatambaa, hajatembea inabidi atambae. Sasa wenyewe kumfunga Al Ahly, unaweza kuniambia kwamba ni kigezo cha kwenda kumfunga Yanga?
Kwa sababu ile ni timu kubwa. Kwanza ikikutana na Yanga ile wadogo zake tu.
Sawa, nikushukuru brother. Njoo niambie mchezo huu wa tarehe 5 kwa kweli unaonaje na ni kitu gani ambacho nakiona ni cha tofauti kuelekea mchezo huu? Na uniambie kwamba huu mchezo unaoona nani akiibuka mshindi katika mchezo huo?
Kwa mimi kama mimi kwanza na furaha na timu yangu ya Simba imetoka kwenye mashindano makubwa ikiwa na morali. Unaona hatujapoteza kwa maana hiyo. Kwa maana hiyo mimi ninachomwomba ndugu yangu nani wa Yanga aje tu na timu yake nani uwanjani, basi mwisho wa siku atakuja ajilaumu mwenyewe, kwa sababu kocha wa Yanga anaifuatilia Simba kila mechi kwenda kuangalia mechi. Na sisi tumemuomba kocha wa Yanga leo ahudhurie mazoezini. Ahudhurie mazoezini. Robertinho ni master wa mpira ambao Tanzania hii wameshamshindwa. Timu ya kumshinda Robertinho hamna. Na ndio maana kocha wa Yanga Nabi alipoona parefu ili asiharibu CV zake akaamua kuondoka.
Sasa katika mchezo huu unaenda kukutana na Yanga ambayo sasa hivi stori kubwa ni utatu wa wachezaji watatu, Max Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua pamoja na Aziz Ki mzee wa mashuti. Katika mchezo huo unawazungumziaje hao wachezaji kuelekea mchezo dhidi ya Simba?
Jomba, hao wachezaji wa kawaida sana. Hao wachezaji wa kawaida sana. Watakutana na viungo wa Simba katikati pale, viungo shoka. Hawatatembea. Watakuwa wanategemea faulo. Nakwambia Yanga atapelekewa moto mwanzo mwisho.
Na safari anasema hakuna penalty brother.
Hamna penalty, sisi hatutaki penalty. Wenyewe siku hiyo walishindwa kuamua dakika 90. Ndio maana tukapeleka kwenye matuta. Mtoto mdogo Ali Salim akawaibisha, akataka mikwaju ya penalty mitatu mbele ya Diala, Diala ambao wanamuita Mzee wa kudaka mishale siji miba, lakini siku hiyo walimtoboa, hakuweza kufanya lolote.
Na katika mchezo huu wewe unaiona Simba ikifungwa au ikifunga magoli mangapi?
Nakwambia mjomba, narudia tena. Goli zisizopungua kuanzia goli 5. Safu yangu iko bora. Sawa, na pengo kwenye ulinzi, lakini safu yangu iko bora, itasumbua sana.
Mimi baada ya mchezo nitakuja hapa hapa nitakutafuta ili uweze kuniambia kulingana na kile ambacho kitakachokuwa kimetokea baada ya dakika 90 hapo tarehe 5.
Ndugu yangu nakukaribisha. Utanikuta hapa, soda utakunywa na mambo mengine yataendelea. Lakini ndugu zangu waniwezi.
Nikushukuru. Majina yako unafahamika kama nani?
Naitwa Dula wa Yanga.
Shabiki wa timu gani? Yanga. Jumapili ya tarehe 5 mnaenda kukutana na Simba. Mchezo unaonaje? Utatoboa?
Tutatoboa kwa sana tu, kwa maana Simba watazidiwa, watakula nyasi.
Utakula nyasi?
Watakula nyasi kwa maana Simba kizidiwa lazima ale nyasi yani. Kwa hiyo lazima tuwakande kwa goli 5.
Lakini wanachama, wanabaleke, wana Kibu ambaye aliwaumiza katika mchezo uliopita wa ligi kuu.
Na Moses,
Yaani hawa hawana lolote lile.
Miquissone,
Tuna Singeli, tuna Msondo. Yaani Msondo lazima wafunge goli 3 ya kichwa yani.
na Kibu Choka Buti, Mzamiru Yasin Kigoma.
Lazima tuwachape wale.
Na unazungumziaje Aziz Ki kuelekea mchezo wa leo? Mchezaji bora wa mwezi.
Lazima atafunga magoli mawili ya kwake ambaye hana mbambamba yani.
Hamna sembamba yani.
Yaani tunawapiga.
Anawafunga magoli mawili ambayo hana mbambamba. Na tukichukua tathmini ya mchezo mzima dakika 90, unaona mkiibuka na ushindi wa aina gani au mkifungwa
3-0 au 3-1.
Hatutafungwa sisi. Yaani lazima tuwafunge, tunalipiza kisasi.
2-0 au 3-1.
Tuna uchungu kwa maana walitufunga siku ile, sasa tunaenda kulipiza.
Mnaenda kulipiza kisasi.
Tunalipiza.
Ndio maana yake.
Na pengine katika kikosi cha Simba ni wachezaji gani ambao naona hawa labda wanaweza kusumbua?
Hapana, sioni wa kusumbua. Pale hatuoni wa kusumbua, hamna hata yeyote. Mengine ni mabovu tu yani. Ambayo yalikuwa sawa yameshakuwa mabovu. Kwa hiyo lazima
Hakika
Mabovu tena.
ni mabovu, Yanga tunatamba yani.
matetea. Matetea.
Mwenzio akasema ni
Mjomba, namkaribisha uwanja wa Benjamin Mkapa. Usijisahau, usitegemee sana labda ucheze na Kibu kumkaba, lakini na Miquissone na Moses Phiri, nakumbuka na Baleke pale.